We can confirm from the family, the brother who's here, is that there was a misunderstanding about his pay. And what they're saying is that they actually had a lot of pull and push with the management because he was asking for his money, he was not being given his money.
Tumeshtuliwa kuambiwa kwamba kuna jamaa ambaye amepatikana pale akiwa ametumbukizwa ndani ya maji.
Tumeambiwa Chengo ameuawa na ametupwa kwa shimo ambayo iko na maji.
Ya ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu Habari 254 na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Swahili 003 ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Ebana, tunafuatilia habari kuhusu kifo cha jamaa fulani katika uwanja ama eneo ambalo linatumika kutengeza uwanja wa mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama Talanta Stadium. Sasa huyu ni jamaa ambaye alikuwa anapiga mishe zake katika sehemu husika, na ni ujenzi wa uwanja wa michezo wa Talanta jijini Nairobi unaoendelea kwa kasi kubwa chini ya wahandisi kutoka China na kwa ushirikiano na wanajeshi nchini Kenya. Hata hivyo, tokeo la mwili wa mfanyikazi ambaye anajulikana kama Sami Kyengo kupatikana ukielea majini ndani ya jengo hilo limezua hofu na maswali mengi zaidi. Kyengo aliripotiwa kupotea tarehe 6 mwezi huu baada ya kufika katika eneo husika ili kudai malipo ya huduma alizotoa. Juhudi za kumtafuta hazikufua dafu kwa wiki mzima. Mwili ulipatikana wakati wafanyikazi wakiwa katika harakati za kuendelea na majukumu yao, ukiwa na majeraha nyuma ya kichwa na shingo, akitokwa na damu mdomoni na kwenye pua lake. Kwa mujibu wa mkewe ambaye alitambuliwa kama Christine Kyengo, mumewe alionekana kufedheheshwa na tokeo la kutolipwa mshahara tangu mwezi wa 7, ndipo akaamua kwenda kudai haki yake. Polisi walifika katika sehemu husika ili kufanya upelelezi na wakachukua mwili wa marehemu na kuupeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti jijini Nairobi.
What we can confirm from the family, the brother who's here, is that there was a misunderstanding about his pay. And what they're saying is that they actually had a lot of pull and push with the management because he was asking for his money, he was not being given his money. So there was a lot of misunderstanding. And what we also know is that that particular facility is under the guard or security of the Kenya Defence Forces. So the question is, could this misunderstanding have led to his brushing with the KDF? And if so, who in particular? Should we ask the army to respond to these concerns? Who caused the injuries on the head? Who caused the injuries on his back? If this place, the army are the ones who are in charge of security, and this is an individual who was demanding for his pay. The family has confirmed that kulikuwa na mapambano kiasi kutaka alipwe malipo yake. We want to know who is responsible and what happened to Kyengo so that we can get justice for Kyengo.
Uwanja wa Talanta jijini Nairobi sasa umegeuka na kuwa eneo la mauaji tatanishi. Jumatatu saa 3 asubuhi, mfanyikazi katika ujenzi wa uwanja huo aligundua mwili wa Kyengo Sami alipokuwa akisafisha mojawapo ya vyumba ili kukiandaa kiwekwe plasta. Aliona mbao juu ya eneo lenye shimo la maji.
Tumeshtuliwa kuambiwa kwamba kuna jamaa ambaye amepatikana pale akiwa ametumbukizwa ndani ya maji,
Tumeambiwa Chengo ameuawa na ametupwa kwa shimo ambayo iko na maji.
Alipoondoa mbao hizo, aliona mwili wa Kyengo Sami ukiwa umeelea kwenye maji katika shimo hilo. Wachunguzi walibaini kuwa mwili ulikuwa na majeraha nyuma ya kichwa na upande wa kulia wa shingo. Aidha, mwili uliridhisha kuwa alikuwa ametokwa na damu puani na mdomoni. Christine, mkewe Kyengo, alikuwa amemtafuta kwa wiki moja. Alitoweka Jumamosi na simu yake ilikuwa imezimwa.
Kampuni imekataa kuwalipa. Mwezi wa 7 yote hajapewa hata ndururu. Kutoka nyumbani niambia anakuja kudai pesa yake na aache kazi.
Wafanyikazi walisalia nje ya lango baada ya kuagizwa kutofika kazini.
Mwanzo tulikuwa tunaambiwa na safety officers kuwa kuna mtu amepotea kwa hii site, lakini hatukujua amepotelea wapi.
na tunajiuliza kwamba In whose hands are we safe?
Wachunguzi wa maeneo ya uhalifu Nairobi walikusanya idhibati kabla ya mwili kusafirishwa hadi makafani ya Nairobi, ambako uchunguzi wa maiti unatarajiwa kutoa mwanga zaidi kuhusu kifo hicho.
Nimeconfirm ni yeye, sura yake ni hiyo kabisa, lakini kwa kichwa yake amefura sana.
Kwa hivyo mimi ile naomba haki yake itendeke.
Familia ya Kyengo sasa inataka uchunguzi wa haraka na haki itendeke, kwani hawana hakika tena kuhusu kesho.
So ni yeye amekuwa akinisupport fare ya kuenda chuo, kunilipia nyumba na kunisupport fees.
Uwanja huo unatarajiwa kukamilika mwezi wa Disemba mwaka huu kwa nia ya kutumika katika michuano ya dimba la mataifa ya bara Afrika AFCON mwaka wa 2027. Sasa hizi ni makala ambazo zimetayarishwa na mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Michael Were Muhusia. Kwa hiyo usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kama Michael Were Muhusia Bonga Boli, na vile vile ukiwa pale YouTube usisahau kutufuatilia kwa karibu zaidi. Una subscribe Habari 254 TV, alafu una subscribe Bonga Tube Media, alafu vile vile una subscribe Swahili 003. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.